Day. Every day. So every day. So if Jesus finished everything,
Kama Mungu alimaliza kila kitu,
do you believe that Jesus finished everything?
unaamini Yesu alimaliza kila kitu?
Now, if Jesus finished everything,
Na kama Mungu alimaliza kila kitu,
what did he leave for you to deal with?
ni nini alikuachia wewe ili ukaweze kushughulikia?
You will understand, okay? We will understand.
Tutaelewa.
The word of God will show us on how we should live a holy life.
Maandiko ya Mungu itatueleza vile tunafaa tuishi maisha matakatifu.
Open your ear and listen to me.
Fungua masikio yako na uweze kunisikiza.
What is repentance?
Kile ambacho ni maana ya toba.
There are three things that you should know.
Kuna vitu tatu tunafaa tujue.
There is repentance, there is confession,
Kuna toba, kuna kukiri
there is asking for forgiveness.
na kuna kuuliza kusamewa.
One question you should ask yourself:
Kuna swali moja utajiuliza, ni kwa nini mimi nitubu?
why should I repent? How should I repent?
Kwa nini mimi nitubu?
When should I repent?
Ni lini nafaa kutubu?
How many times should I repent?
Ni mara ngapi nafaa nitubu?
How many questions are there?
Hiyo ni maswali mangapi?
What is repentance?
Toba ni nini?
How should I repent?
Nafaa kutubu aje?
When should I repent?
Ni lini nafaa nitubu?
How many times should I repent?
Na ni mara ngapi nafaa nitubu?
You have told me that repentance is asking for forgiveness.
Umeniambia toba ni kuuliza kusamewa,
It's not asking for forgiveness.
si kuuliza kusamewa kulingana na Biblia.
According to the Bible. Let's see the Bible.
Wacha tusome Biblia zetu.
In the book of Mark chapter 1 verse 15.
Kitabu cha
Mark 1:15.
Marko Mtakatifu
Mark 1:15.
kifungu cha kwanza mstari wa 15.
The Bible is saying like this.
Maandiko inasema namna hivi.
The time has come.
Maandiko inasema, akasema wakati umetimia
The kingdom of God is near.
na ufalme wa Mungu umekaribia.
Repent and believe the good news.
Tubuni na kumwamini na kuamini Injili.
Repent and believe good news.
Tubuni na muamini Injili.
You know what is repentance?
Kutubu ni kufanya nini?
Repentance is to turn back.
Kutubu ni kugeuka.
Repentance is to turn back towards God.
Kutubu ni kugeuka kumwangalia Mungu.
Why do you turn back to God?
Kwa nini umgeukie Mungu?
Repentance is not by opening your mouth and saying, God forgive me.
Kutubu si kufungua kinywa chako na kusema Mungu nisamehe.
Repentance is turning back to God.
Kutubu ni kugeukia Mungu.
Why should you turn back to God?
Kwa nini utubu? Kwa nini ugeukie Mungu?
Turning back to God is after knowing your true nature,
Kugeukia Mungu ni unapojua wewe,
your true picture or nature.
ni kujua wewe uko aje.
Kujua picha yako halisi.
Kujua picha yako halisi.
Turning back to God, it is done when you have known your true picture.
Kumgeukia Mungu ni wakati unaelewa picha yako asili.
How does God speak about you?
Mungu anaongea nini kukuhusu?
Sister, how are you? Are you black or brown?
Wewe uko black ama uko
Are you a man or a woman? Okay. Are you a man or a woman? Are you a man or a woman?
mimi ama mani?
So there is something that made you to know that I'm a man or a woman.
Hakuna mtu alikwambia kama wewe ni mwanaume ama wewe ni mwanamke.
There is something that made you to know that I'm a man or a woman.
Kuna kitu kilikufanya ujue wewe ni mwanaume ama wewe ni mwanamke.
So if repentance is turning back to God,
So kama kutubu ni kumgeukia Mungu,
why should I turn back to God?
kwa nini nimgeukie Mungu?
It is after knowing my true nature or my true picture.
Ni vile ninapojielewa picha yangu asili.
Not according to my life,
Si kulingana na maisha yangu,
but according how God speaks about me.
kulingana na vile Mungu anaongea juu yangu.
How does God speak about me?
Mungu anaongeaje juu yangu?
Which kind of picture that the Lord has given me?
Mungu ananipatia picha gani?
After seeing that picture in the Bible,
Na kuona kwa baada ya kuona hiyo picha katika Biblia,
then you will turn back and meet the grace of God.
sasa utageuka na kumwangalia Mungu.
Amen.
Amen.
Let me show you your picture now.
Wacha niwaonyeshe picha.
Open with me in Psalms 51.
Tufungue kitabu ya Zaburi.
Psalms 51,
Zaburi 51 na tusome mstari wa 5.
and we read number 5. You will clearly see your picture.
Utaona picha yako mzuri.
Are we there?
Tumefika pale.
Psalms 51 verse 5.
Zaburi 51 mstari wa 5 unasema hivi kwa Kiswahili.
Let me ask you this question.
Wacha niulize swali hili.
When did you become a sinner?
Wewe ulifanyika mwenye dhambi lini?
When did you become a sinner?
Ni lini ulifanyika mwenye dhambi?
Wakati ulipofungua macho, uko sawa? Wakati gani? Kama saizi.
Wakati nilizaliwa nikaanza kuona dunia, nikaanza kujua dunia.
So when you were born. So when you were young, you are a sinner.
Sasa nimeanza kujua, unajua age nikiwa mtoto, sasa nimeanza kujijua kiasi.
Very good. Stand up.
Simama.
Listen, relax.
Simama.
Look at this child. You see, is he or okay?
Angalia.
Ni mvulana msichana? Is she a sinner? Okay. Sit down.
Amen.
Alikuwa mwenye dhambi hata angali tumboni mwa mamake. Good.
She was a sinner while it was the womb of her mother.
Nilitambua nimekuwa mwenye dhambi tangu Eva
So, are you agreeing with huyu ama you are disagree? Okay. Ulipeana jibu?
No, I have another thing.
Yes.
Umeniuliza mimi wakati nilijua nimekuwa sina, si mwingine. Sikujijua nikiwa kwa tumbo. Kwa hivyo nilijijua wakati nikaa hapo.
I don't mean that. According to the standard of God, when did you become a sinner?
Kulingana na uwepo wa Mungu, ulifanyika mwenye dhambi lini?
Let's read the Bible.
Acha tusome Biblia.
In Romans chapter 3, verse 4,
Katika kitabu cha Warumi kifungu cha 3 mstari wa 4,
the start with there. God is saying like this: let God be true
Mungu anasema hivi: wacha Mungu akawe wa kusema ukweli na kila mwanadamu akuwe mdanganyifu.
and every man be a liar. So whatever you speak, sister, is a liar. So sister, whatever you speak is a liar.
Kwa hivyo chochote ambacho unaongea ni uongo.
Are we together?
Tuko pamoja.
But whatever God speaks is true.
Lakini kila Mungu anasema ni cha ukweli.
If God says you are a thief, you are a thief. Say amen.
Mungu akisema wewe ni mwizi, wewe ni mwizi.
Say amen. If God says you are a robber, if God says you are a prostitute, you are a prostitute. Say amen.
Mungu akisema wewe ni kahaba, wewe ni kahaba.
If God says you are the holy, you are the holy.
Amen.
Say amen.
Mungu akisema wewe ni mtakatifu, wewe ni mtakatifu. Say amen.
That's why God is saying, let God be true and every man be a liar.
Maandiko inasema wacha Mungu akawa wa kusema ukweli na mwanadamu akawa mdanganyifu.
Because whatever you speak, whatever you think is a liar.
Like, kwa sababu kile chochote unasema, kile chochote unafikiria, wewe ni mdanganyifu.
You see that repentance is going back to God kneeling down as a Geribashaka.
Unasema toba ni kwenda kupiga magoti na kunena na ndimi
And they say, I felt the Spirit of the Lord has come down now.
na kusema Roho wa Mungu ameshuka sahihi. Unaongea na ndimi.
God, forgive me, I come before you.
Mungu nisamehe, nimekuja mbele zako.
I'm a sinner.
Mimi ni mwenye dhambi.
I don't deserve to stand before you.
Mimi sikubaliki mbele zako.
Forgive me, Lord.
Nisamehe Mungu.
You say that you were born 20 years ago.
Na unasema ulizaliwa miaka 20 ilipita, na sasa saa hii dakika 20 zimepita, unalia ukisema mimi ni mwenye dhambi.
And then here, 20 minutes ago, you are crying, saying, I'm a sinner. Does God listen to prayer of a sinner?
Mungu anasikiza kilio, maombi ya mwenye dhambi.
Can you answer me, please? Je, Mungu asikia maombi ya mwenye dhambi? Yeah?
No.
Yes, no.
No.
So when you go before God,
Ukienda mbele za Mungu
God, I'm a sinner, forgive me.
ukisema Mungu nisamehe, anakusikia?
Does he hear you? Anakusikia? Okay, tutajua.
Will know.
What does the Bible say? 51 Psalms 51 verse 5.
Zaburi 51 mstari wa 5 nasema, tazama mimi naliumbwa katika hali ya uovu, mama yangu alinichukua mimba hatiani.
Surely I was sinful
Nilikuwa mwenye dhambi
from the time my mother conceived me.
wakati mamangu alikuwa amenibeba katika alipochukua mimba.
Alipochukua mimba. So when your father and mother met together,
So wakati babako na mamako walikutana
Flash.
that seed
pamoja,
Flash unaona inatoa macho
that came together,
hiyo mbegu ilikuja pamoja,
and then you became pregnant.
na sasa akawa mjamzito.
The first day before even yourself realizing that you are pregnant,
Naona macho yake.
Hiyo siku ya kwanza